Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Michael Media. Hapa ndipo Kibugumo. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 ambapo vijana kanisa jipya la kimitume kwa wilaya ya Kigamboni tumeweza kukutana hapa Kibugumo. Kwa hiyo jambo linalofuata tuweze kuwafata vijana mbalimbali waumini, tuweze kupiga nao stori, ibada wameionaje, na je, yapi ambao wanatarajia ataweza kutokea katika ibada hii kubwa zaidi. Leo tumebahatika kuwa na kasisi wetu wa wilaya Muhembo, naye tukipata nafasi tunaweza tukafanya naye interview kidogo. Sasa twende tuweze kuulizana maswali hapa na pale na vijana wa wilaya ya Kigamboni katika kusanyiko hili la Kibugumo. Wametoka katika makusanyiko mbalimbali ikiwemo Mji Mwema, Geza Ulole, Mbutu, bila kusahau makusanyiko tofauti tofauti. Ngoja tuanze kwa hoja hapa, vijana watupe. Kijana, habari ya wakati huu na hongera na ibada.
Kwa kweli habari ya wakati huu ni njema kabisa, habari ya ibada ni njema pia.
Leo tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2025 umefanikiwa kuhudhuria ibada ya wilaya ya Kigamboni, nadhani ni kwa mara yako ya kwanza sasa. Je, umeiona tofauti ipi kati ya ibada ya leo na ibada ambazo umeweza kuhudhuria?
Kwa kweli ibada ya leo kwa ujumla ni ibada ambayo imesheheni matukio mengi mbalimbali, kwa namna moja au nyingine yanaweza kutukuza kiroho. Hivyo kwa watu wote na wapendwa wana wa Mungu ambao wanatusikiliza kwa siku ya leo, napenda kuwa advice, kwa shauri ya kwamba yatupasa tuhudhurie ibada zetu especially hizi za vijana ili kukuza imani yetu ya kimitume.
Je, ni jambo gani ambalo umejifunza zaidi kupitia siku ya leo?
Kwanza kwa leo mambo makuu ambayo nimenoti mawili, kuna upendo pia na heshima. Ni mambo yaliyokaziwa sana na kufundishwa kwa muda mrefu, hivyo yanatuhamasisha na kutuhimili sisi wenyewe tuweze kuengage katika ile imani iliyo kweli madhubuti, pia kwa kuzingatia mambo hayo mawili ili tuweze kukua kiroho zaidi.
Basi mimi niseme asante, nikutakie kila heri kwa ibada zijazo na siku zijazo. Karibu sana tena wilaya ya Kigamboni.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Michael Media, wanafalsafa wanasema dunia haitaona mpaka tutakapofanya. Nipo hapa na mwazini wa Anasta Dar es Salaam na ni mwalimu wa kwaya pia. Atajitambulishe ni nani na anatoka kusanyiko gani. Unaitwa nani na unatoka kusanyiko gani?
Kwa jina naitwa Furaha Clement, natokea kusanyiko la Mji Mwema.
Leo nadhani umeshakuwa mzoefu sasa wa ibada hizi za vijana. Leo tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2025 tulikuwepo hapa Kibugumo. Ni jambo gani ambalo wewe umejifunza na unatamani kushare na watu wengine ambao labda hawajapata nafasi ya kushiriki ibada hii?
Kwa kweli nimejifunza kitu ambacho nimekipenda na nimejifunza kabla nilikuwa sijajua zaidi. Nilikuwa najua lakini sijajua zaidi. Ni kuhusu sadaka, umuhimu wa sadaka. Sana sana ni hilo swala la sadaka, na natamani watu wengine wajue kama nilivyofahamu leo kuhusu somo la sadaka, kwa sababu somo hili ni endelevu. Pia napenda kuwakaribisha wengine kwenye ibada ya mwezi ujao ya vijana waweze kufika ili kuendelea kupata hilo somo juu ya nini ya sadaka.
Je, una kipi cha kuambia vijana ambao bado hawahudhurii ibada kama hizi na ibada inayofuata itaenda kufanyika Geza? Is it? Je, unawaambia nini?
Kwanza nipende kuwapa pole kwa hizo ambazo walizikosa, lakini napenda kuwahamasisha wasikose kufika. Yaani wajitahidi, yani mtu akikosa ibada, yani sikia mwezi umepita hajashiriki ibada ya vijana, aumie kwenye moyo wake, kwa sababu kuna mambo mazuri, mambo yanafurahisha. Yaani ukifika hautojutia na utatamani kila wakati wepo unafika katika ibada za vijana.
Basi mimi niseme asante na nikutakie majukumu mema na ibada njema zinazofuata.
Asante.
Na mtazamaji wa Michael Media, unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Michael Yese TZ, Instagram, TikTok pamoja na YouTube tunatumia Michael Media 29, na kuomba uweze kutufollow ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Michael Media. Asante, hadi wakati mwingine.